Saizi
Kwema.
huyu bwana namkuta?
Nahisi atakuwepo ndani.
Atakuwepo ndani?
Ndio.
Ah, haya. Unaweza kwa tahadhari. Unaweza kugonga. Shangimu unaweza. Mwanangu jiwe.
Wa nani?
Tumbo tumbo hapa.
Mambo vipi bwana?
Ah, safi baba.
Kama kaa.
Eh, shwari baba.
Bwana karibu.
Ah. Mwanangu jiwe mwenyewe, yani kama nakuona movie la Schwarzenegger hivi.
Hatari sana mwanangu. Da.
Yaani basi kama movie la Kihindi, wewe Sharukani.
Acha bwana.
Sasa Sharukani ndio ile anataka kumuokoa mwanamke, mwanamke katoka kwenye meli, basi kama nakuona vile wewe.
Nakukubali sana unajua mwanangu.
Eh, mwanangu jiwe mwenyewe. Bwana bora nime.
Ndio.
Bwana mimi na tatizo kidogo.
Shida gani mwanangu?
Bwana kuna mchongo na hela. Na mdogo wangu amefaulu. Sasa kama unavyojua mi bado sina kitu. Sasa nikaona sasa rafiki yangu ni upi wa karibu eh? So kupiga ngetwa baba, hii nakukopa. Unikopeshe vihela kidogo ili niweze kumlipia mdogo wangu kidogo, angalau karo ya shule, nimnunulie nguo za shule ili aende shule.
Elimu ni haki ya mtoto na wajibu wa mzazi ni kumsomesha mtoto. Kutokana mimi na wewe tulikuwa marafiki kwa muda mrefu sana.
Ewa.
Ewa.
Yaani wewe ninavyokuonaga wewe, yani napata kidogo afadhali. Eh?
Sema da, nakukubali sana mwanangu.
Eh, sana lazima nikubali.
Ila hiyo pesa unahitaji ni shilingi ngapi?
Ah, yani mimi nilikuwa nahitaji kama 250,000 hivi.
Siwezi kukusaidia 250,000.
Eh, washingapi kupeleka?
Hapa kwa haraka mimi na shilingi 200,000. Ila 50,000 kidogo ni tatizo.
Hauna. Hata 200,000 utakuwa umenisaidia baba, kwa sababu ukipewa kilema lazima upewe na mwendo wako. Mwendo wako sasa nahisi wewe ni 200,000 sio 250,000. Sasa baba, hiyo 200,000 inanisaidia kidogo.
Mimi naona kwa sababu nataka nitoke, acha niingie tu ndani nilete huo mzigo nikupatie, mimi nifuate mishe zangu.
Asante baba, mpaka najiuliza wewe utakuwa na chembe chembe ya uzungu kwa sababu baba utakuwa umenisaidia.
Basi haina shida mwanangu. Poa basi. Ngoja mimi niingie ndani.
Haya baba. Yaani huyu ni kama mzungu vile, unakuwa na watu kama hawa 10 na kusaidia. Bwana ana shida 200,000, anachukua bwana anaingia ndani, anachukua boksi zako anakabidhi. Ndio mambo ya sasa haya. Na sasa huyu jamaa ana chembe chembe ya mzungu kidogo. Maana ana nyingi nyingi. Ah, mwanangu jiwe.
Unajua sisi ni watu wema.
Eh, kweli baba.
Ila bwana, oya nakupa hii hela.
Eh. Eh, hii umenipa hii.
Ila kabla ya kukupa, niambie hii pesa unanirudishia ndani ya siku ngapi?
Ah, nadhani sasa hii hela bwana. Hii hela baba. Hii hela ndani ya wiki 3 tu mzigo wako tayari. Yaani wiki 3, wiki 2 lenjio, mambo akiwa mazuri hata wiki moja tu aishi, mimi nakupa hela yako.
Sadamu ndio amenifanya nimefika hapa.
Taratibu basi kwanza. Hebu kaa kwanza. Kaa. Karibu kwanza ukae. Karibu kae kiti. Ah. Kuja kutoa na roho bana. Sasa muda huu na mapanga kulikoni?
Mjumbe, hakuna kitu kinachouma kama pesa ya mtu kudhulumiwa hivi hivi.
Unadhulumiwa na nani sasa?
Sadamu nimemkopesha pesa yangu.
Sadamu huyu tumbo tumbo?
Ndio.
Ina maana lile tumbo analilea kwa sababu ya madeni ya watu?
Usione yamenenepa vile. Zile ni pesa za watu ndio zinafanya ananenepa.
Wewe ulimkopesha shilingi ngapi?
200,000.
200,000 kabisa hizi 10,000 10,000 20.
Ndio hivyo.
Sasa sikia. Wakati mnamkopesha ulikuwa una ushahidi wowote au hata mliandikishana mali?
Kwa kweli mjumbe, hatukuandikishana popote.
Sasa hapo ndo mnapokosea. Mnakosea hapo tu kwa sababu unapomkopesha mtu hakikisha unaweka ushahidi, yani mnaandikishana hata kwa mjumbe au kwa balozi, unaandikisha kwamba huyu bwana namkopesha kiasi kadhaa ili akija asikuruke baadaye.
Ndio maana nimekuja kwako mjumbe, ili umwambie Sadamu anipe pesa zangu.
Sawa, mimi nitamfuata, nitaongea naye. Au hata kama nitakutana naye, maana huwa anapita pita sana pale gengeni kwangu. Akipita nitamwambia, bwana peleka deni la watu. Bwana yule bwana amekuja na mapanga hapa, mimi nitamueleza kila kitu. Lakini usiwe unaenda kwa wajumbe wa serikali na mapanga, ni hatari. Unatutishia.
Naomba ufikishe hizo habari.
Sawa, mimi nitamuelezea.
Sawa. Baadaye.
Baadaye. Ondoka kweli huyu? Toa roho wa serikali. Sasa kwa sababu amekuja na mapanga huyu, sasa itabidi muda huu huu niende kwa huyu bwana tumbo tumbo nikamuelezee, maana huyu ana mapanga atakuja kumuua huyu. Ah. Unaondoka kweli?